Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili kuweza kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya kila siku ya Jumanne, Alhamis na Jumamosi. Na leo tunaenda kupika pishi la keki. Ni keki ya chocolate ambao tunatumia maji katika kuchanganya, katika kupikia, lakini vile vile tunatumia mkaa. Kwa hiyo tunapika keki ya chocolate kwa kuchanganya kwa kutumia maji kwa jiko la mkaa. Ni keki rahisi sana kuipika, recipe zake ni rahisi mno, ni keki tamu, imechambuka vizuri, ladha yake ni nzuri sana. Tafadhali ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa mahitaji, utahitaji unga wa ngano robo kilo. Robo kilo ni sawasawa na vikombe viwili vya chai. Vile vile utahitaji baking powder. Baking powder ni vijiko, utahitaji vijiko viwili vya chai. Utavitia vyote katika chekecheke lako, kisha utaanza kuchekecha. Na utachekecha kuhakikisha unaondoa uchafu, lakini unaruhusu hewa kuingia. Utaongeza chumvi nusu kijiko cha chai, kisha utavichanganya. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako uhakikishe vimechanganyika vizuri. Kisha utaongeza maziwa ya unga gramu 60, lakini vile vile utahitaji cocoa, hii ni cocoa powder, utahitaji gramu 40, na utahitaji sukari ya unga, sukari iliyosagwa ya unga gramu 200. Utavichanganya kwa pamoja mpaka uhakikishe mchanganyiko wako umechanganyika vizuri kabisa. Kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Na kwenye sukari, kama huna sukari ya unga, unaweza ukachukua sukari yako ya kawaida tu dukani, ukaweka katika grinder, kisha ukaigrind mpaka ikalainika kabisa. Utachukua bakuli lako lingine, kisha utaongeza mayai matatu, na haya yawe mayai makubwa. Kisha utaongeza vanila kijiko kimoja cha chai. Na mayai haya usiwe umeyatoa kwenye friji, yawe ni mayai matatu makubwa. Usiwe umeyatoa kwenye friji, hayatakiwi mayai ya baridi, yawe ni mayai yaliyokuwa umeyaweka tu katika sehemu ya joto la kawaida. Kisha utaongeza maji mils 280, yani ni robo lita, alafu unaongeza kidonyo kama vijiko vitatu au vinne. Utaviongeza katika mayai yako huku ukiendelea kuchanganya. Unakuwa unaongeza kidogo kidogo, unaendelea kuchanganya, unaongeza kidogo kidogo, ukiendelea kuchanganya. Kisha utaongeza mafuta ya kupikia mils 60, sawa sawa na robo ya kikombe cha robo lita. Utachanganya uhakikishe mafuta yako pamoja na maji na mayai yamechanganyikana vizuri kabisa. Ubora wa keki inatakiwa vitu vyako vichanganyikane vizuri kabisa. Kisha utaongeza ule unga wako ambao ulikuwa umeuchanganya na kokoa, na hapo utaongeza kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya mpaka uhakikishe umechanganyika vizuri kabisa. Tafadhali usiwe na haraka, jitahidi kuchanganya kwa kiwango kidogo, uchanganye mpaka uonekane umechanganyika vizuri, kisha unamalizia kile kilichokuwa kimebaki. Utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako, uhakikishe umekuwa soft kabisa, hamna vibonge bonge, hamna unga mkavu ambao unaonekana, yani wote umebadilika, umekuwa katika style ya umeloa kabisa katika hayo maji hayo, na hamna vibonge bonge, yani umekuwa smooth kabisa. Ndio standard nzuri ya maandalizi yako ya unga. Hiyo itakusaidia unga wako, keki yako ije kutoka vizuri na ikiwa imechambuka katika hali nzuri kabisa. Kisha utachukua chombo chako cha kuokea, kama ni sufuria, kama una baking tins, ni aina nyingine yoyote ile, sio lazima ya duara, kama una design nyingine yoyote ile utachukua. Kisha utapaka mafuta. Kama una Blue Band unaweza ukaamua ukapaka Blue Band. Hauna Blue Band, una mafuta ya mengine tu ya kupikia kawaida, utachukua na yenyewe utapaka kidogo kwenye chombo chako chote, kisha utanyunyiza unga. Na unga hunyunyizi mwingi, hapo utanyunyiza unga kidogo tu. Na lengo lako ni kuhakikisha ule unga unauzungusha kote kwenye chombo chako ili kusaidia utakapokuja kupikia keki yako, utakapokuja kutoa Unga huo using'ang'anie. Utatoa ile unga mwingine wote ambao umebaki, kisha umezungusha, utamimina ule uliobaki kwenye kifaa kingine. Kisha utachukua ule mchanganyiko wako na kuumimina katika kopo lako. Utamimina mchanganyiko wako wote mpaka uhakikishe umeshilia, huna haraka sana, utamimina tu taratibu, uhakikishe mchanganyiko wako wote umeingia katika chombo chako. Kisha utagonga gonga baking tin yako ili kuondoa hewa ambayo iliingia wakati wa kuchanganya, lakini hewa ambayo vile vile iliingia wakati wa kumimina. Utachukua sufuria yako nyingine ambayo utaweka katika jiko lako la mkaa uliloliwasha angalau kwa dakika 1 au 2 ili ipate joto. Kisha utadumbukiza hiyo baking tin, ule mchanganyiko wako katika sufuria yako ambayo ilishapata joto, kisha utaifunika. Na ukishaifunika utategulia sufuria yako pembeni na kuweka mkaa juu ya mfuniko. Nasisitiza mkaa ambao utakuja kuweka juu ya mfuniko, hakikisha unakuwa ni mkaa mwingi kuliko ule unaobaki chini kwenye jiko. Na hapa kingine ni kwamba kama sufuria yako ina kina kirefu zaidi na ile ya kuokea ni ndogo yake, inamaanisha utaweka mkaa mwingi zaidi kwa sababu kutakuwa kuna kina sana kufika chini. Na ukiona mkaa wako ni kidogo hujatosheleza, unaweza kuongeza mkaa ambao ni mbichi kwa juu, ambao yani haujawaka ukuwasha, lakini na kwenye jiko lako unaweza ukaongeza mkaa ili usije ukapungukiwa na mkaa wakati wa kupika. Na ukiona kama haukushika vizuri, usifunge mlango wa jiko, usifunge mlango wote wa jiko, utabakiza kidogo. Na utaoka kwa dakika 35 mpaka 45. Kwa wale ambao hampendelei kutumia mkaa, unaweza ukatumia oven yako, utaoka kwa nyuzi joto 180 mpaka 350 kwa dakika 35 mpaka 45. Kisha utafungua, utaangalia kama imeiva kwa kudumbukiza kisu au toothpick, uhakikishe kinatoka kikavu na kisafi, yani hakina mnatu mnatu wa mavyakula, yani wa unga unga, kwamba unga wako wote umekauka. Na kwa mfano ukidumbukiza kisu chako ukakuta bado hakijatoka kisafi au kilichokauka, utafunika tena na kuacha keki yako iendelee kuiva ndani ya dakika 10 mpaka 15, na hatimaye utafungua tena na kuchomeka kisu mpaka uhakikishe kisu chako kinakuwa kikavu. Utatoa keki yako kisha utaiweka katika sehemu yako, uiache ndani ya dakika 15 ili ipoe kwanza. Baada ya dakika 15 utachukua kisu chako na kupitisha kwa upande wa ubavuni mwa keki yako ili kuweza kuipa urahisi wakati ukiwa unaitoa kwenye baking tin yako. Kwa hiyo utafanya hivyo kisha utaitoa kwenye baking tin na kuihamishia sehemu nyingine. Ukiangalia keki yako imekaa vizuri, kopo lako limetoka vizuri. Hii ni kutokana na yale mafuta tuliyopaka na unga imesaidia haijashika. Muonekano wako ni mzuri, imeiva vizuri, ina sponge. Kwa kweli ni nzuri sana. Ukiangalia muonekano wake ni mzuri, utaiweka kwenye waya, kwenye rack kwa dakika chache ili ipoe kabisa. Kama hapa nimekuletea tena wakati nimeshaitoa kwenye reki, imepoa vizuri. Ukiangalia inavutia, muonekano wake ni mzuri, haijaungua. Utachukua kisu chako kisha utaikata kuiangalia jinsi ndani ilivyo. Tafadhali usiache ku like video hii na video zetu nyingine, lakini usisahau kutembelea kwenye page yetu ili kuweza kuangalia video zetu nyingine ambazo tukikisha kuposti. Vile vile usisahau kusubscribe, ni muhimu sana jamani, inatusaidia sana kwa channel yetu kukua na zaidi ya yote inatutia moyo. Vile vile usisahau ku like, kushare na kucomment. Ina boost sana kwa video zetu kukua, kwa channel yetu kukua. Ukiangalia keki yako imeiva vizuri, imechambuka vizuri, unaweza ukaiona inavutia kwa kweli. Ni pishi rahisi sana, haihitaji vitu vingi sana. Ni aina nyingine ya keki ambayo unatumia maji. Na najua ni sio common sana kwa kutumia maji katika upishi wa keki, lakini hii ni aina nyingine, ni nzuri na rahisi sana. Najua familia nzima itapenda, sio watoto, sio watu wazima. Ina harufu nzuri, ina ladha nzuri, ina muonekano mzuri, uchambukaji wake ni mzuri, haina nafasi nafasi ndani, imechambuka vizuri sana.
Tafadhali usiache kujaribu pishi hili, ni rahisi, najua utalipenda, lakini hata ukisha kumaliza kujaribu unaweza ukatuachia komenti yako kwenye sehemu ya comment jinsi kwako ilivyokuwa. Lakini vile vile usipite kimya kimya kwenye comment section, unaweza ukatuandikia chochote au ukatuwekea ka emoji, inatusaidia sana. Mpaka wakati mwingine, asanteni sana kwa kuangalia, tunawapenda. Lakini vile vile usiache kuangalia video zetu nyingine ambazo zinapita mbele ya screen yako, unazoziona ni nzuri sana, ni mapishi mengine mbalimbali ya keki na mapishi mengine tu kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukapitia ukaangalia jinsi utakavyopenda.